Sifuna hata usiwabembeleze. Don't. I can assure you. Hata ukikosa kusimama ati useme ati Sifuna ameacha na kiti, tutakuchagua before uingie. Tutakuwa tunaingia kwa ballot papers, tunachora Sifuna picha yake 3D, alafu tunaweka tick. Jaribu. Usibembeleze vitu hapo za kitakataka. Usibembeleze hizo vitu zote za takataka because they are useless. We just care about you, no one else. I swear. Usibembeleze mtu, lazima ni no, it's not a must.
Bana, for the first time, the whole country agrees on something not based on tribe or economic gymnastics, but on the monumental reality that Babu Owino and Omwami Edwin Sifuna have outgrown the microscopic boundaries of party and personality. Judging by the mileage, the multitudes, and the political tremors from today's rally, we who followed Raila Odinga understand one sacred truth. Tear gas is not chaos, it is certification. It signifies legitimacy because no one used to be tear gassed in rallies more than Baba. So yes, huyo hapo ndio Sifuna na Babu wako hapo kwa sababu. Let those who have eyes to see and those who have ears to hear, because whatever is happening today was prophesied when the Gen Z went to parliament and said enough is enough. Uwinya maber.
Guys, football aside, mmeona watu walikuwa kwa rally ya Sifuna. And guys, remember, that rally was convened yesterday and it was just for Kitengela. Imagine this. Sifuna comes out and says, Tuesday, Nairobi, Tuesday. Guys, Tuesday will be Tuesday. Sifuna, Baba, just the way Mzee used to back you up when he was alive, this one he has blessed. I feel it. And for once, I'm so grateful because there is no personal interest. There is no tribal anything. So don't you dare, Sifuna and Babu, back out from this, because you see that movement, it is bigger than you think. And let me also tell you, vita iko. Vita iko. Not just from you know who, but also from the people that thought that they are going to be the only opposition. Sifuna, vita iko. Si umeona washaanza kusema, oh, sisi hatukukufukuza ODM. Baridi ishaingia baba, baridi imeingia. Na saa hii sio saa ya kuangalia back na kusikiza wazee. Kama wako kusikiza saa zile wakasema, oh, ukosefu wa nidhamu. Don't listen now. Forward ever, backward never. Don't you dare do it. Just dare tell us when. Sifuna, we will be there. Si umesema sisi ndio Sifuna? Just say the word. We will be there.
Kasongo na watu yako, songeni hapa. Angalieni hapa. You see this? Hii inaitangwa organic crowd. Sasa rudini huko nyuma. Mkasikie Kiwaruna huko mbali. Hey, watu ya Kitengela songeeni hapa mbele na nyinyi. Hey, nimependa, nimependa, nimependa. Nyinyi ni wale watu. Speed ya one term inaongezeka kila kukicha. Oh, what a Sunday. Thank you watu ya Kitengela. Thank you, thank you, thank you.
My funniest Babu Owino comeback sentence is when he said half the members of this parliament are fools. Then the speaker is like, withdraw that statement! Withdraw that statement! And all the members of parliament, they were so angry. But who is Babu Owino? Lawyer! Stands there and said, I withdraw, Mr. Speaker, sir. Half the members of this house are not stupid. And they proceed to say, accepted. Before you were hit, wait, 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 what did you just say? I'm like, they never see Babu coming. They never see it coming.
Guy, mimi nawaambia tumetoka Kitengela, si watu ni wengi. I promise you leo State House maji inaonja Konyagi. Too bad. Hey, maji na sukuma inaonja mwarobaini guys. Oh my goodness. Ati hata ange ngoja tumalize rally, anaturushia vitoza machozi. Tumelia machozi ya furaha by the way. Yote ya gas hatujajam sana.
Tumelia machozi. You must go. You see, either way you are gone. Mimi nawaambia enyewe Sifuna ni Sifuna. Sifuna is whoever he thinks he is. God, the crowds. Oh my goodness. Guy, hebu angalia jirani waambie one term is a reality. Guys, it's getting realer than ever. Hey! Wow, mimi nimeenjoy. But it's sad because one person has been shot and I really, really hope we won't lose him. Because I prayed in the morning and I told God we don't want loss of life today. We don't want shedding of blood. So whatever the devil has planned, and you know the devil wears kaunda, whatever the devil has planned, tumeiharagashani in Jesus' name. Amen.
Amen.
One time na mimi ndio Gen Z badi.
Leo hii nimekuwa pale Kitengela. But pole, acha niwaambie Sifuna ndiye amechukua nyota ya baba. Ukweli wa Mungu. Sifuna amechukua nyota ya baba. Ile naye mimi nimekaa hivi nikasema huyu ni Sifuna ama huyu ni Ruto. Tumetupiwa tear gas. Hatukuchoka. Sifuna naye amesema tu hapa ule ni ndume, hakimbii. Hakimbii. Na saa hii Mungu yetu ni Sifuna, Babu, hiyo timu yao. Achana na ile timu ya pombe ya Oburu analewa kila saa. Unasikia? Leo hii umejua Mr. Speaker, ule mzee amechanganyikiwa. Au kama ana bargain kiti ya deputy president na wao wenyewe walikuwa watu 35 huko Mombasa. Na Sifuna nao amejaza hapa Kitengela na ni Kitengela imejaa. So mimi nasema hivi, watu wetu, sasa hii ground ni mbaya. Kama wewe bado uko kwa two term, hauna nyota.
Kuna huyu jamaa mwenye anaitwa Sifuna na kuna huyu jamaa anaitwa Babu Owino. Wameweza kuamsha spirit ya baba Raila Amolo Odinga. Spirit yake imeamka leo in Kitengela. Sijui kama mmewatch hizi videos. Kitengela wameandamana leo wakisema one term. Alafu kukarudi kukatumwa polisi wakakuja wakaanza kupiga risasi na tear gas. Lakini wakasema ni one term, hakuna place wanaenda, wameprotect Sifuna, wameprotect Babu Owino hadi dakika za mwisho wakaenda kwa kanisa. Sasa mwenye una advise Kasongo aende apige jack kule ODM ili Sifuna atolewe. Hivyo ndivyo ulianza na Rigathi Gachagua, ukiwatoa wanawaka moto. Unajua Gen Z sisi tunataka tu mtu mwenye tu anasema one term. Bora tu unasema one term, tuko pamoja. Bora tu unasema one term. Hatutaki kujua tutapatia nani, but tujue huyo mwenye ako hapo ni one term. Sasa kuna waka moto.
Chama zao wanaweza kaa nazo za takataka, waende wafanye nazo merry go round. We are Sifuna, funda nyau.
Ruto, yule Sifuna mlipanga kuondoa ODM, jina yake mbeleni ilikuwa inaitwa Mimi Ndiye Sifuna. Sasa imerudi kwa raia, imesemekana sisi ndio Sifuna. Unaona, na hii kitu nilikuambia is like a bushfire, uliguza babaya. Supporters wa ODM hawakuwa wamesettle wajue wanaingia pande gani na wananchi wenye wanampenda Sifuna. Actually, acha nikwambie, kuna grupu mbili ya Wakenya wako hapa, nataka usome. Grupu ya kwanza ni ile ilianza stori zako kutoka the beginning, wale ma Gen Z, finance bill ikakuja hivyo hivyo, wenye wanashughulika na mambo na accountability kwa serikali yako wamekimbia kimbia. Kuna timu nyingine tena wamekuja hapa katikati, imepata baba sasa amekufa, tunaingia wapi? So wamekuja hapa wote wameingia kwa Sifuna, na wale wenye walikuwa mbele walikuwa na criticizing your government, checking your government, wakaingia wote kwa Sifuna sababu Sifuna yeye ndiye alikuwa na check your government, it's in the public domain. So venye wameshikana wote sasa, ile jina ilikuwa inasemekana Mimi Ndiye Sifuna imebadilika, Sisi Ndio Sifuna. Those are millions of people. Ona chenye itafanyika Kitengela Jumapili hii, si mkutano imeitishwa, utaona venye kutakuwa na big turnout, kutakuwa na big gathering. Mimi nafanyanga research ya ground na niko very accurate. Hakuna mwanasiasa atakuwa na crowd kubwa kama hii ya Sifuna itafanyika Kitengela on Sunday.
Na this man mulimuguza kimakosa, amukuwa mnajua. Sisi ndio Sifuna. Sasa utawaona wengi wamefurika hapo. Babu Owino, Sifuna, Kibagendi, Caleb Amisi, James Orengo, viongozi wengi. So mimi nimekuambia mapema, you miscalculated. Oburu ameona hivi venye wamekucheza cheza hivi kidogo hivi, ameanza kujiassociate tena na United Opposition. Sasa umebaki peke yako. Sasa ni kung'ang'ana urudishe kanisa, ni kung'ang'ana urudishe nini akina Sifuna, ni kung'ang'ana utafute tena timu ya Raila, ni kung'ang'ana. Kuna shida ingine kubwa iko kwenyu hapo kwa jikoni, inaitwa the Kindiki Factor 2027 ama Gladys Wanga Factor ama Oparanya Factor. So ukiguza Kindiki sasa, Mount Kenya hii hata ile 5% ilikuwa imebaki itaenda yote. Ukileta Oparanya bado mwenye na control kura za Western Kenya ni Mheshimiwa Trans Nzoia George Natembeya wakishirikiana na Malala, vile vile Eugene Wamalwa, akina Boni Khalwale, au wengine wote hawatambuliki kwa hiyo arrangement. Sasa ukipeleka hiyo kiti kwa Gladys Wanga, already Gladys ataachwa kwa mataa, hakuna kura atakuletea. Hivyo ndio kumekalia Ruto kazi ngumu. Second term ni view sasa. One term ndio tunaona, hiyo ingine haionekani, hakuna mahali iko.
Kitengela, Kitengela, hata sina jambo, mumeona. Tuambie wapi tena? Tell us where next. Mambo ni kama hiyo na bado boiling ndo boiling, boiling ni kuni tu tunaongeza hapa chini, kuni tu, kuni tu, kuni tu. Ti 10 bila break, 10 bila break. Niliwaambia weka kwa rasa. Alo, weka kwa rasa ushute usahau.
My people, Sifuna pale Kitengela, we nakwambia huyu ndiye alichukua footprints za baba. Sisi ndio Sifuna na Sifuna ni sisi. Nakwambia na Wakenya walitokea. Hiyo ni crowd yote. Nakwambia this time round kuna watu hawalali juu ya Sifuna. Aluta.
Sisi ndio Sifuna. Ameuliza hivi, iko watu walisema hatuwezi ingia Busia. Hapa ni wapi? Hapa ni Busia. Hapa ni wapi? Hapa ni Busia. Sisi tunaitwa chapter ya ODM, jeshi la baba. Tunalinda wananchi kutokana na uongo ya Kasongo. Hey, uuaji wa Kasongo. Hey, ukora wa Kasongo. Hey, wizi wa Kasongo. Hey, jeshi ni la baba. La baba. Live kutoka Busia. Tafuta hiyo link, watch hiyo kitu. Sitakaa hapa nikiwapatia updates.
Mimi nilikuwa nadhani Babu Owino ndio ati ameiva. Nilikuwa nadhani ati juogi tena kwa Babu Owino, my friend, hakuna. Hii ODM kumbe juogi imelocate Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is ODM and ODM is Edwin Sifuna. Kufukuza Edwin Sifuna will lead to an implosion in ODM na watu wote watasonga na Edwin Sifuna. Ile mobilization imefanywa hapo online ya kwenda hiyo mkutano. Jana nimewatch sema na Citizen, watu wakiamua reaction yao ya vile Sifuna amefukuzwa across the country. Sema Citizen, unajua wanaenda ground wanauliza maoni ya wananchi, lakini 99% of ODM supporters are with Edwin Sifuna. So it is suicidal to kick him out of the party. It is suicidal to kick him out of the party. Kufukuza Sifuna ni kumaliza chama ya ODM. Na by the way, hata mimi I support Sifuna. Sifuna kwanza, we wacha kwanza tuende mpaka NDC. Juu tunajua NDC watakoroga maneno. Oketch Salah ametembea naonana kukutana na delegates. Then hii timu ile akina Oburu pia. Akina Oburu pia najua watakoroga hiyo delegates, watachange mpaka list ya delegates. So from there tutatoka tuseme hii chama Haiendi mzuri, tumefukuzwa kwa chama. Then from there you can use that momentum as a launching pad for your political party, na watu wote watakufuata. Wale wengine, the dinosaurs, the political dinosaurs watabaki na shell of a party na itakuwa game over for them.
Hey, sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Ile ODM imekuwa Mombasa, hiyo ODM imekuwa fake. ODM Mombasa ibele fake. Yaani bene abo bachile ngono. ODM ye kamakesi yakhaba Kitengela. Yaani Sifuna omusori wa mawana Ebungoma eneno yesi mumurumire chitear gas. Khane Babukusu mwakhusisia emboko. Mwakhebonelakho Babukusu. Babolanga bali omundu narurire mulekha sa karura kacha mwamwongakho. Omusori mwene yesi karurire mwakhabona. Alikho ne backup imbofu. Nono Baluya bosi chikura chenywe norumikhila bukesi bwe kamafuki komuluya. Ekura yo chochukha wa Sifuna alola sa khwidebe. Chikura chenywe chosi chukha khwidebe lilala. Balarumania bandu be chibriefcase uli becha bakenda muno bacha khubaramo chisendi nabamunula chikura bakusie yiyi. Nenya mumanye adui wo Muluya nanu, adui wo Muluya okheche nende briefcase ali khupila muniokhole ekura. Chikura chosi chomubukusu khachiche muballot ndala. Babandi bosi bakhuchangiyekho, efe khwachangiye kwa muda. Sifuna emboko bakhamupa tear gas, lakini omusori alizimisha hiyo kitu, zimisha hiyo kitu baba. Bachile Mombasa, bachile sa ngono.
Mnitafutie Sifuna ni mhug. Because through him, we understand the roasting that goes on on Senate proceedings about public accounts. Through him, tunaonanga upuzi ya watu wenye. Yani, we learn so much from Sifuna. Sawa? Mnitafutie. Ni hug tu, sitamshikilia kwa nguvu. I'll just, wewe fikiria vile unataka. Ala.
Nao hii mambo ya Senator Nairobi, Jalango amesema anasimama.
Hata bibi ya Jalango atapigia Sifuna.
No, no, no.
Jalango mwenyewe anaweza pigia Sifuna. I can tell you.